Mjisikie mko nyumbani na mmekaribishwa kabisa, ama mnasemaje? Mmekula? Basi kwa sababu mimi pia ni msiasa kidogo, siwacha tusikie sauti kidogo ya UDA. Haya, UDA, kasi ni kasi. Haya basi, kwa vile sina nafasi, nachukua nafasi hii kualika Patrick aje aseme ni nini anataka, kwa sababu kikao hiki leo ni yake na
Ole Ntutu gavana, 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 Ole Ntutu gavana. Haya, haya, DJ, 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 DJ. Haya, DJ, DJ, DJ. Sasa DJ. Bas, bas, bas. Sasa tutaanza ama namna gani? Lakini si lazima tuoneshe Deputy President leo tuko nyumbani. Basi tuanze. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Basi, asante sana Mheshimiwa wetu naibu ya rais, ambayo yeye ndiye atakuwa president wa tano, tangu kiongozi ya NC ndugu Mudavadi, kiongozi ya Ford Kenya ambayo ni Wetangula. Tuko na viongozi mbalimbali mbalimbali ambayo wamekusanyika leo hapa. Tuko na wabunge, tuko na women representative ambao wako hapa na wakaaji wa Narok County. Hamjambo? Hapana, William anasema hajasikia. Hamjambo? Anasema Raila hajasikia. Hamjambo? Basi mnasikia Mheshimiwa Rais wetu ambayo anaingia tarehe 8 mwezi tarehe 9 mwezi wa 8, anasema anataka kusikia kama kweli sisi ni watu ya UDA ama tuko na mpango ya kando. Iko mpango ya kando? Basi mimi nataka tusikie William Ruto wapi? William Ruto wapi? Ntutu wapi? Endelea kwa nadua. Basi mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe viongozi ambayo mumeona hapa na nyinyi wakaaji wa Narok na Wakenya kwa jumla, kwa sababu mumeweza kutokea kwa kila sehemu ya kaunti hii. Leo mumenifurahisha sana kwa sababu nilipowatangazia hustler mwenyewe atakuwa hapa, mkasema tutakuja kwa kupigia makofi. Jambo la pili, mnajua ndugu watu ya Narok County na madada zangu, tulikuwa tumeanza safari mwaka wa 2017, lakini hatukufika pahali tulikuwa tunataka kwenda. Na nyinyi watu ya Narok mnajua pahali tumetoka, pahali tumefika na pahali tunataka kwenda, si tunajua? Basi leo nimewaita hapa kwangu ili niwaelezee ya kwamba Nataka kuzindua kampeni zangu za kutafuta ugavana wa Narok County. Na kuna mambo manne ambayo nilikuwa nimewaahidi ya kwamba mkinipea nafasi hiyo nitaenda kufanya. Jambo la kwanza nilikuwa nimesema mkinipea niwe gavana wenyu, nitahakikisha ya kwamba hawa mandugu MCAs kwa Kenya mzima wamekuwa na shida kwa sababu hawana fedha ya kufanyia maendeleo. Nikiwa gavana wenyu, hakikisha ya kwamba tuta introduce kitu inaitwa Ward Development Fund ili kila sehemu ya wodi nitapea hawa 100 million ambayo wataenda kufanyia mpango yao ya maendeleo huko vijijini. Jambo la pili ambayo nimesema nitafanyia nyinyi wakaaji wa Narok ni kwamba tunataka kuboresha health sector. Unajua mimi nilikuwa nimesema nikipata hii kiti nataka kuanzisha level 4 hospital kwa kila constituency. Tuko na constituency 6. Nataka kuhakikisha ya kwamba tuko na level 4 hospital kwa constituency yetu, kuanzia Kilgoris, Emurua Dikirr, Narok West, Narok South, Narok North na Narok East, na kuhakikisha ya kwamba tutapata dawa kwa hizo mahospitali, na pia kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi doctors na nurses watakuwa huko kuhakikisha ya kwamba wanawajali. Jambo la pili tumesema ya kwamba nikiwa gavana wenyu nataka kuhakikisha ya kwamba kila familia watakuwa na NHIF card ili ukienda hospitali unatibiwa bila. Jambo la nne ni kwamba wananchi wa vijana wetu wengi wanamaliza shule, colleges, universities na hawana kazi. Mimi nikiwa gavana wenyu nataka nije nianzishe industries hapa kaunti hii ya Narok. Moja ni meat industry, ingine ni potato industry, milk processing industries, ili wa vijana wetu waweze kupata kazi kwa hizo industries ambayo tutaanzisha hapa Narok County. Jambo la nne ambayo ningependa kusimama hapo mbele yenu ni kwamba nataka kuhakikisha ya kwamba serikali yangu itakuwa inclusive. Kila kabila ambayo wanaishi hapa Narok wajisikie wako pamoja na sisi ili tuwafanye kazi. Na wacha nitoe onyo mbele yenu ya kwamba tumekuwa na wandugu zangu wa pande ile wanatishia watu ya kwamba wakikuwa watapata hii gavana kuna wengine watadhulumiwa. Si mmesikia hiyo maneno? Mimi nimesema nikiwa gavana wenyu nitahakikisha ya kwamba kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi ndaenda kulinda nyinyi, mali yenyu na kazi yenyu yote ile ambayo mnafanyia. Si mnasikia ile rafiki yetu anasema yeye hataki kura yenyu? Si mmesikia? Na mimi ndio dawa yao. Mkiwaona mwambie Ole Ntutu amesema mimi ndio ndakuwa gavana wa Narok. Na kabila zote ambao wako Kenya, wako hapa Narok, mtawalinda na mali yenu, mtaendelea kukaa na amani vile mumeendelea. Na nataka niseme pahali mheshimiwa gavana Ole Tunai ataachia, mimi nitashikilia kutoka hapo na nifanye kazi maradufu. Si mmesikia hiyo chama ingine vile wanasema? Si mnajua ile chama ya kusimia? Si mnajua ile chama ya kusimia? Basi tarehe 9 mnisaidia wasimie na waende kabisa. Harambee! Harambee! Ng'asi ole rumasome ningiri. Entoning'oki siye take Maasai. Entoning'oki taa siiyie. Atejo apa tinikincho nchomata orgavanai linyi nalotu ahakikisha ajo ore ntae pookin irkijanani niking'uraki irkasin. Ore kuna arrin ang' nasapuki Dutuny niking'uraki orkasi metaa kenap ilashumba Opuo Mara neshukunye aya enkiwanja. Atejo sii apa ore peeku ataa orgavanai linyi naa ekiponu ahakikisha ajo ekiponu ayau enoshi naji Kenya Meat Commission hapa. Tunataka kuleta iwe hapa Narok. Amu iyiololo oshi ajo ore enetii naa idie wueji neji Eldoret, enewueji neji Ndakureti. Ekiyieu nikiyau enewueji peyie eeku ore nkishu inyi pookin ontare neyieng'i tenewueji te Narok peemitokini aya idia kop. Nejia sii etiu intomonok. Kitejo apa ekiponu aitayu industry e kule metaa ore kule pookin naalepuni naa tenewueji kipik inkardasini peetum irkijanani lang irkasin. Kayieu siyie nikining'ung'u. Aing'ae ele latorikuo duo ene? Ing'ae ele latorikuo ene? Ebung'a. Ore taa paalo aidip naa kayieu ake naomon intae Irmaasai pookin oltung'anak otii enakop e Narok. Nanu doi tenakata orgavanai ogira alotu. Itonyorrayie enaa kitu? Itu aning. Itonyorrayie enaa kitu? Basi ore naa eton eitu aton naa kaata entomononi naata nkera, kayieu ake naomonu mitasho ake tenewueji paatum aikaribisha. Niko na mama ambaye iko na watoto, tumejaliwa na watoto. Nataka tu asimame tu asalamia watu, alafu awe tu hapo. Kuja kuja mama. Si mnaona first lady yako hapa? Ametosha ama hajatosha? Basi huyu ndio bibi yangu anaitwa Agnes, wengine wenyu mnamjua na amefika hapa ili awasalamie. Mama, hebu wewe tu namna hii, wewe tu namna hii. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Basi sasa wakati hii mnisikize. Nataka sasa nikaribishe hustler mwenyewe achukue hii program. Na ngoja. Na hustler ni the fifth president of the Republic of Kenya. Sasa nataka
Maisha ni yangu, nashughulika na yako, napenda ya kwangu, nashughulika na kwako. Maisha ni yangu, nashughulika na yako, napenda ya kwangu, nashughulika na kwako. Unataka mtu simple, humble, rich, yeah.
Haya, wangwana wa Narok, hamjambo? Chamgei, Omune, Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona Narok mko chonjo mbaya sana eh? Sisi tumefika hapa leo, na kabla sijasema chochote, wacha nimpongeze ndugu yangu Patrick Keturet Ole Ntutu kwa nafasi amepatiwa na watu wa kaunti hii, hasa wanachama wa UDA, apeperushe bendera ya UDA na Kenya Kwanza katika mambo ya uchaguzi wa gavana mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. My brother Patrick, nataka nikwambie pongezi na tunakutakia heri na baraka ya Mungu ili upate nafasi ya kuwafanyia hawa watu wa Narok kazi ambayo tutakusaidia na tutashirikiana pamoja na wewe. Tunaelewana jameni? Mimi nataka nichukue nafasi hii niwatambue viongozi wengine. Sawa, nimeona hii iko sawa kabisa, weka tu chini hapo, iko sawa. Iko chonjo sana hiyo kitu. Sawa. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi wa Narok, hasa wale ambao walikuwa wanashindana na ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Nyinyi mnajua kama watu wa Narok, wengi wenu mulitushawishi, viongozi wengi walitupigia simu, wengine wakaandika SMS, wengine wakaandika WhatsApp, wengine wakatupigia simu kusema ya kwamba sio vizuri watu wa Narok wagawanyike kwa mashindano ya gavana. Ni kweli ama si kweli? Na kwa kusikia mwito wenu, viongozi waliokuwa wanashindana, Mheshimiwa Korei, Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Tongoyo na Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, tukaketi chini na wao, na wao wakasema watu wa Narok wametuambia Narok iko na matatizo mengi, tusiongeze matatizo ya kugawana. Ni kweli ama si kweli jameni, watu wa Narok? Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo wakaketi chini, sio kwa lazima, waliketi chini kwa hiari na wakaamua wenyewe ya kwamba ni vizuri tuongee, ni vizuri tutafute umoja, ni vizuri tutafute vile tutaungana ndio tuweze kupata ushindi katika kaunti yetu ya Narok. Mimi nachukua nafasi hii kwa niaba ya watu wengi wa Narok, kwa niaba ya familia ya UDA na kwa niaba ya familia ya Kenya Kwanza, kuwaambia Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Tongoyo na Mheshimiwa Korei, asanteni sana kwa uongozi wenu na kukubali kumuunga ndugu yetu Mheshimiwa Patrick Ntutu ili awe candidate wetu wa Narok County katika uchaguzi ambao ni wa August tarehe 9 mwaka huu. Jameni watu wa Narok, ndugu zangu watu wa Narok, mimi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, tuwapigie makofi hawa viongozi watatu. Wapi nduru ya Mama Soipan Tuya jameni? Wapi nduru ya ndugu yetu Korei Ole Mein? Wapi nduru ya ndugu yetu Gabriel Tongoyo? Hawa viongozi wanastahili heshima kwa sababu wao wamejitolea wakawacha nafasi hiyo iwe ni ya ndugu yetu Patrick. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Ndugu yetu Mheshimiwa Lemein Korei akasema atarudi kutetea kiti yake ya Narok South. Tunaelewana? Jameni, mtamuunga mkono? Hebu nione wala asema tutamuunga mkono. Mama yetu Mama Soipan akasema yeye ndiye atakuwa kampeni wetu sisi wote. Atatufanyia kampeni ya MCA, atatufanyia kampeni ya Women Rep, atatufanyia kampeni ya senator na governor na urais katika kaunti mzima ya Narok. Wapi nduru ya Mama Soipan jameni? Mimi namshukuru sana huyu mama kwa sababu alisema wacha niwache nafasi, kwa sababu kiti yake ni ile affirmative action. Akasema wacha awachie nafasi mama mwingine aweze kuchaguliwa katika kaunti hii yetu ya Narok.
Ndugu yetu Gabriel Ole Tongoyo, muungwana, mtu shujaa ambaye alikuwa kinyang'anyiro na ndugu yetu Patrick. Na mnajua huyu Gabriel alikuwa na nafasi mzuri sana, si ni kweli? Lakini kwa heshima na kwa sababu ameweka ubinafsi kando, akasema heri niungane na nimuunge mkono ndugu yetu Patrick Ole Ntutu, na pia akakubali arudi atetee kiti yake ya Narok West ili asaidie Patrick, anisaidie mimi, asaidie wale wengine wote ambao tunatafuta viti katika uchaguzi unaofuata. Ndugu yetu Gabriel Tongoyo, wapi nduru ya Gabriel Tongoyo jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni, mtamuunga mkono huyu Gabriel Tongoyo? Hebu nione kura ya Gabriel Tongoyo, nione kura ya Gabriel Tongoyo hapa. Si huyu muungwana amekuwa muungwana jameni? Hiyo ungwana yake mtamulipa na ungwana, mtamulipa na ungwana. Na ndio tumesema tafadhali, na waomba watu wa Narok tuvumiliane, na waomba kabisa kwa unyenyekevu tuvumiliane ili tuweze kupata ushindi. Nyinyi mnajua wale tunashindana na wao wako na njama ya kugawanya Narok hii kwa misingi ya kabila, na sisi tunasema neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 5:9 kwamba heri wapatanishi, wale wanapatanisha watu kama vile viongozi hawa wamefanya. Mimi nawauliza watu wa Narok, msikubali tugawanyike, msikubali tuwekwe katika mirengo ya kabila hii na kabila ile. Tunataka tuungane kama watu wa Narok ili tuweze kukabiliana na changamoto za Narok hii. Tuungane ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Narok, mambo ya kilimo ya Narok, mambo ya miundo msingi ya Narok, mambo ya maji ya Narok hii na mambo ya kutafutia ajira watoto wetu hapa Narok County. Watu wa Narok jameni, mtakubali tuungane? Mtakataa ukabila? Tutakataa wale watu wa kuzimia na ukabila. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja jameni, tuko pamoja, tuko pamoja. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Narok. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru. Mimi nilikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta. Hapa Narok tuliomba kura yenu. Nyinyi watu wa Narok ni watu wangwana. Mlitupatia kura zenu, mkatuongezea maombi nyingi. Mimi narudi hapa Narok tena kwa mara nyingine kuwaambia watu wa Narok, asanteni sana kwa kura zenu na asanteni sana kwa maombi yenu. Tunaelewana watu wa Narok? Na kwa sababu ya kura yenu ndio tumefanya ile kazi tumefanya hapa Narok. Nyinyi ni mashahidi. Barabara tumetengeneza kutoka Narok mpaka Sekenani Gate karibu kilomita 80 na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumetengeneza kutoka Kisiriri mpaka mwisho wa lami. Tumeunganisha nyinyi na Nakuru sasa. Ni kweli ama si kweli? Lolonga kwenda mpaka Saptet kule juu na kupiga kona mpaka Mulot tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kutoka Lolonga mpaka Olmegenyo tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Narok, kutoka kule Oljobose kwenda mpaka Esoit all the way mpaka Emurua Dikirr mpaka Junction kutoka kule Bomet tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Mimi mwenyewe nilienda Kilgoris kuanzisha barabara ya Kilgoris ambayo itaungana na hiyo barabara tumetengeneza mpaka Bale Junction. Hiyo barabara karibu imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tunatengeneza barabara kutoka kule Kehancha ambayo imepitia Ang'ata Baragoi imekuja mpaka Lolgorian. Saa hii tunatengeneza kutoka Lolgorian mpaka ifike Kilgoris. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie, najua bado kuna barabara mnahitaji hapa Narok. Huyu ndugu yetu Mheshimiwa Tongoyo alinieleza na tumeweka katika mipango yetu barabara ya kutoka Lolonga sawa sawa kwenda Lemek kwenda Aiton Mararianda mpaka Lolgorian. Mimi nawaahidi hiyo barabara tutaijenga na tutaiweka lami. Mnanielewa? Vile vile mumetueleza barabara ya kutoka Lolonga sawa sawa kwenda all the way mpaka Narosura na iende mpaka Morijo mpaka tuunganishe na boda kule Loita. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie hiyo barabara hatujasahau. Hiyo barabara tutawatengenezea na tutaweka lami. Tumekubaliana jameni? Vile vile kuna barabara ya kutoka kule Nairage Ngare mpaka iunganishe Narok na Naivasha. Mimi nataka niwaambie hata hiyo barabara pia iko katika mipango yetu. Tunaelewana jameni? Hii dunia yenu yote ya Narok, mimi nawaahidi, mimi si mtu ya kufundishwa jiografia ya hapa. Mimi naelewa vizuri na ninajua mahali tutaanzia mambo ya maendeleo ya Narok County. Tunaelewana? Hapa tulikuja hospitali yenu ya Narok Town, hamukukuwa na ICU. Tukafanya kazi na county government, sasa tuko na ICU, tuko na equipment katika hospitali ya Kilgoris, na mimi nataka niwaambie tutashirikiana na Ole Ntutu kuhakikisha ya kwamba ile kazi imebakia ya mahospitali level 4 na level 5 tutafanya pamoja na yeye vile amesema hapa mbele yenu. Narok, tunaelewana? Vile vile mambo ya maji, tumeweka maji katika town yenu ya Narok. Mimi nilikuja mwenyewe kwa hiyo mradi. Saa hizi tunatengeneza maji, tumeweka milioni 600 pale katika Kilgoris Town, na tumeweka milioni ingine 200 katika Lolgorian Town, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya Narok tukitumia mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hapa Narok mulikuwa na stima watu 21,000 2013. Leo tumefikisha watu 90,000 tumewaunganishia stima katika Narok hii. Mimi nasimama hapa leo kuwaambia hiyo kazi ya kusukuma stima mpaka ifike kwa nyumba ya kila mwananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Narok mnanielewa? Narok mnanielewa? Lakini nyinyi mnajua. Sawa sawa. Si mnajua serikali yetu sasa awamu yake inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua tuko na nafasi nyingine ya kutengeneza serikali. Mko na habari? Mko na muktasari ama habari kamili? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8 mumejipanga? Ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Yako. Aya. Ati mmesemaje watu wa Narok? Sasa si mnajua kuna watu kwa hoteli na maofisi kule Nairobi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili.
Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, ni wale wa kitendawili kule juu, wao wa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Ndio mimi nataka niwaambie, nikisimama hapa leo, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tuunde serikali inayokuja pamoja na watu wa Narok. Watu wa Narok mko tayari? Watu wa Narok mko tayari? Lakini leo kweli mumenitisha. Sijawahi kuja mkutano mkubwa kiasi hii katika Narok County. Mimi nimeamini leo kwamba Narok ni Hustler Nation. Nimeamini leo Narok ni UDA. Na nimeamini leo Narok ni Kenya Kwanza. Ni kweli ama si kweli? Hebu weka nione kabisa, tuonyeshe hawa wangwana kwamba Narok ni Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Hey! Naona kweli kimeumana. Wale wa kuzimia watazimia safari hii. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok, sawa sawa, ile serikali mlitusaidia tukaunda, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Hapa Narok mlikuwa hamuna hata technical training college hata moja. Leo tumejenga technical training colleges 6 katika kaunti ya Narok. 6 technical training colleges, kwa sababu tunataka vijana wa Narok waungane na vijana wa Kenya wasome ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Lakini ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka mnisikize vizuri, vizuri watu wa Narok. Hiyo serikali tunataka iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Narok mnanielewa? Narok mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali ambayo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Sawa sawa. Hatua yetu ya kwanza ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tumesema tutaanza na hawa vijana wetu hawa. Tunaanza na nyinyi vijana. Tunaanza na nyinyi vijana. Mtu asikuja hapa akawaambia vijana TV, mwambie hapana. Ama akwambie vijana tialala, hapana. Tunaanza na hawa vijana tuwapangie ajira. Tumesema hivi, vile tulipanga pale mbeleni ikasambaratishwa na mambo ya handshake. Tunaweka pesa bilioni 100 kupanga mambo ya housing, mambo ya agro-processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana apate ajira, aweke pesa kwa mfuko, ajisimamie, asimamie familia yake na ajenge taifa lake. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mtu akikwambia vijana tibi, mwambie hapana, vijana ajira. Wachana na tibi. Sijui kama tunaelewana.
Jambo la pili, tunaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi kwa kuhakikisha kwamba kila mtu kazi ni kazi. Si mumesikia tumesema hivyo? Tumesema kazi ni nini? Kazi ni nini? Tumesema tutahakikisha ya kwamba kila mtu anafanya biashara na ako na pesa ya kufanya hiyo biashara, na wale wote wanatafuta mikopo, hasa wananchi wa kawaida ambao hawajulikani kwa mabenki, ambao hawana security, tutawasaidia ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara zao, ndio tuweze kuweka pesa kwa mfuko ya kila mwananchi, hasa wale wananchi wako chini. Na tumesema tunaanza na hawa ambao hawajulikani, hawa wananchi ambao ni wa chini hawa, kwa sababu tunaamini tukimshughulikia mwananchi ambaye yako chini, wale wa juu watajipanga. Mnanielewa? Tunasema tunaanza pale chini kwa bottom, alafu tunaenda up, yaani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo na ufugaji. Tunahakikisha ya kwamba ile factory tumejenga hapa Narok, factory ya mambo ya kichinjio na factory ya mambo ya ngozi. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok, wafugaji wa Kenya, mahali tutatoa nafasi za kazi, mahali tutaongeza pesa kwa mfuko ya mfugaji na mkulima, ni kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia katika kilimo, muweze kupata chakula ya ng'ombe zenu kwa njia ambayo ni bei ya nafuu. Badala ya kuuza ng'ombe yako ikiwa na kilo 100, tunataka uuze ng'ombe yako ikiwa na kilo 500. Na tutahakikisha kwamba mambo ya feedlot hapa Narok, tuhakikishe ya kwamba kuna feedlot ambayo itasimamiwa na serikali pamoja na county government yenu, ili kila mkulima na mfugaji tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuhakikishe kwamba mko na ng'ombe ya sawasawa, tupange mambo ya feedlot, ndio kila mkulima na mfugaji tumuwekee pesa kwa mfuko yake, kwa sababu amepata bei ya sawasawa ya mazao yake na amepata bei ya sawasawa kwa mifugo yake. Watu wa Narok, mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile tunataka tuwaeleze ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tunataka kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunataka kila Mkenya, kila mwananchi wa hapa Narok awe na bima ya afya ya NHIF. Mtu asiuze ng'ombe yake tena, mtu asiuze tena ardhi yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali, na kila Mkenya atachangia, na wale ambao hawana uwezo wa kuchangia katika hazina hiyo, serikali ya Kenya itawalipia, ndio kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali akatibiwa akaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Jameni, watu wa Narok, tunaelewana? Tumekubaliana tutatembea hiyo barabara pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Narok, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, si mnajua sisi tunashindana na ule mzee wa kisirani, ule mtu ya kitendawili, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, kwa hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nataka niwaulize, wacha tuwache Kenya, tuongee mambo ya Narok. Sawa sawa? Si ule mzee ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president katika hii Narok, si barabara ya kutoka kule Narok Town mpaka Sekenani si tumetengeneza? Si tumetengeneza kilomita 400 mpya ya lami hapa Narok? Ni kweli ama si kweli? Si tumewaunganishia stima kutoka watu 20,000 mpaka watu 90,000? Ni kweli ama si kweli? Si tumewawekea equipment ya milioni 500 katika hospitali yenu ya Narok hapa mpaka mko na ICU? Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga technical training colleges 6 mpya ya watoto wa Narok County? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa Prime Minister hapa Narok iko wapi? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amefanya? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amefanya? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, na wauliza kwa unyenyekevu, safari hii tulimshinda Bwana Kitendawili na karibu 55%. Safari hii tunataka tusukume kura ya Narok mpaka 90%. Bwana Kitendawili atembee aende nyumbani. Na leo mimi nimeona dalili ya Narok kuamua ya kwamba mzee wa Kitendawili tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Kwani mimi nataka niwaulize watu wa hapa Narok. Sasa kama mtu hajawahi kujenga barabara yoyote, hajajenga stima, hajafanya hospitali, kanisa hajaenda, hata sadaka ni shida, miaka ndio hiyo. Mimi nataka niulize, kama hajafanya kazi miaka hii yote, akishafika miaka 80 ndiye atajua kuanza kupanga kazi? Ndiye atakuwa ameanza kupanga kazi? Ndio mimi nawauliza ndugu zetu wa Narok, msikubali tugawanywe, msikubali tuuziwe uoga, msikubali tuuziwe mambo ya bure. Mimi nataka niwaambie, system ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni system ya wananchi. Deep state ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni deep state ya wananchi. Kura zenu na uamuzi wenu ndio utatengeneza serikali ya Kenya inayokuja. Watu wa Narok, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio wawache uchochezi katika Narok County. Watafute sera wauzie watu wa Narok County. Maneno ya msitu ya Mau tumemaliza. Hiyo imebaki tu tuweke fence alafu mambo ikwishe. Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na kuwaunganisha watu wa Narok wote wakae pamoja. Hao watu wa Azimio wakikuja hapa wanakuja tu uchochezi. Mimi nataka niwaambie, tafuteni sera my friends. Bure mutazimia na mutasema tena kura zenu zimeibiwa. Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Si tuwaambie watu wa Azimio watafute sera? Ama mnataka watuuzie ukabila? Mnataka watuuzie ukabila? Mnataka watuuzie kugawanyana? Hebu nione wala anasema tuko chama ya UDA na Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! UDA! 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 Tuko pamoja sio? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok. Huyu Patrick Ole Ntutu, jameni, mtamuunga mkono jameni awe gavana wetu wa pili hapa Narok County? Hebu nione kura ya bwana Patrick Ole Ntutu. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize huyu mama Rebecca Tonkei, si mnamjua huyu mama? Si yeye ndio candidate wetu wa UDA na Kenya Kwanza? Wape kura ya mama Tonkei nione kwa mkono. Na huyu jamaa ambaye alisacrifice Huyu ndugu yetu Ole Gabriel Ole Tongoyo, mtampatia kura jameni? Hebu nione. Tuko pamoja? Na mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, zile viti nyinyi wenyewe mtaamua, si namna hiyo? Mtaamua, mtaamua. Hebu nione wale wanasema tutaamua, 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 tutaamua. Sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Tuko pamoja jameni, tumekubaliana. Mimi nataka niwaulize, si mnajua tumeungana? Si tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi? Si tumeungana na Moses Wetangula? Si tumeungana na Rigathi Gachagua na huyu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na timu hii yote? Mnakubali jameni tuungane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nataka niwaulize, mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Asante sana bwana DJ. Narok, mumeongea.
Kuna MPs ndio wako Korei, Soipan, Kimani Ichung'wah, nominee 001, Livo,
Vijana hapa wananisukuma, wanataka earthquake. Mnataka hiyo? Haya, tingiza namna hiyo. Sema earthquake.
Benjamin tayari.
Earthquake.
Taeleza hivi.
Earthquake. Earthquake.
Nilikuwa nafikiria ni wewe kwa sababu wewe ndio utaweza cheza.
Asante sana. Sasa Kenya imejua kwamba Kenya Kwanza imeleta earthquake Narok.
Utaweza tushika. Wewe ndio utaweza tushika hivi.
Sawa sawa. Mimi nataka tu nitoe shukrani kwanza kwa watu wa Narok na viongozi wa Narok.
Kutupatia sisi tunaweza kucheza. Ni kusimama tu na kusema 2 2 minutes ile tu yako ya kawaida unajua.
Tumekuja hapa kama mashahidi ya kuona kwamba viongozi na wananchi wakikaa pamoja wanaweza leta umoja haraka sana. Kwa hivyo tunasimama kuja kupongeza Patrick na kusema kwamba wanataka umoja, na tarehe 9 mwezi wa 8 wako tayari kabisa kuchagua Patrick Ntutu kama gavana ili kazi ya Narok.
Unajua kama wengi wa Wamasai wanauzia ngozi na wengi na ni 1.3 billion.
Pia tutoe shukrani kwa sababu tumeingia hapa na mimi naungana na President.
1.3 billion tumeajiri watu wengi na wanauzia ngozi, so they value it very much.
Ile mikutano yote imekuja Narok, hata mimi sijawahi kuona umati kama ule tumeona hapa siku ya leo. Yaani vumbi ilikuwa ikitoka mpaka nikafikiri ni ile migration ile inajulikana ya wildebeest. Kumbe migration hapa ni ya Wakenya wa Narok kuonyesha kwamba wameamua, wako kwa Kenya Kwanza, wanataka serikali mpya, wanataka Azimio izime. Si namna hiyo? Si nyinyi ni wafugaji? Si nyinyi ni wafugaji? Mimi nataka niwaulize, wakati sisi tulikuwa tukibeba huyu kuanzia kwa Mzee Ntimama tulibeba kitandawili. Wakati tulikuja hapa Weta akabeba kitandawili. 2007 2008 Ruto akabeba kitandawili na mimi nikabeba. 2017 Mimi nikabeba kitandawili, Weta akabeba kitandawili, Kalonzo akabeba kitandawili, wakati huo Ruto akabeba Uhuru. Nakwambia mzigo wa kitandawili ni mzito, haubebeki, haubebeki. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kusema asante sana Bwana Uhuru, kwa sababu ile mradi, ile mzigo ambayo imekuwa mzito kwetu, wewe umejitwika, na tarehe 9 mwezi wa 8 utachoka. Tunaelewana kabisa? Ama nyinyi ni watu wa Azimio? Ama nyinyi ni watu wa Azimio? Ama huko nyinyi ni watu wa Azimio? Mumekataa kabisa. Unajua Azimio, yule na kwa Azimio ni kama yule kupe anadandia ngozi na ng'ombe ilichinjwa zamani. Tunaelewana? Kwa hivyo tuachane na mambo ya Azimio. Sisi tunataka serikali ambayo itabadilisha maisha ya Wakenya. Wafugaji wapate haki yao, wakulima wapate haki yao, maisha, gharama ya maisha iwe nafuu. Hawa jamaa wanatudanganya kwa sababu ya vita ya Russia na Ukraine, ndio kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Jameni, hiyo ni ukweli ama ni porojo? Tangu handshake iingie, Uhuru akafunikwa macho, bei ya chakula ikaharibika. Si handshake ilikuwa imeanza zamani na hii vita imeanza juzi. Wasituletee kutuambia ati kwa sababu ya vita ndio kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Handshake ndio ilimaliza hii maneno na tuko na hiyo shida. Kwa hivyo mimi namalizia nikikwambia tu, nikwambia Wakenya kwamba sisi tumeamua, tumeshikana na Chief Hustler UDA, tumeshikana na ANC, tumeshikana na Ford Kenya, na tunataka wengine waje ambao wana nia na fikira kama zetu, ili tusimamie uchumi, tusimamie serikali nzuri, tuwe na Kenya ambayo inaunganisha kila kabila, na sisi tupate ushindi, ili watu wengine wasifikiri kwamba jamii yao ama familia yao peke yao ndio inaweza ongoza taifa la Kenya. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama tuko hapo. Narok oye! Narok oye! Narok oye! Tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ni ya nani? Serikali ni ya nani? Serikali ni ya nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha nimuite ndugu yetu Moses Wetangula, kiongozi wa Ford Kenya.
Haya haya, sawa reje. Ai, nimekuja Narok mara mingi, lakini sijaona tukikaribishwa kama leo. Naomba niwatolee kofia watu wa Narok leo. Leo tumekuja hapa kwa heshima ya ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Patrick Ole Ntutu ni rafiki yangu na ni kijana ya rafiki yangu. Patrick na ndugu yake Steven, mimi nilikuwa wakili ya baba yao. Nilikuwa introduce kwa mzee baba yao na mzee Moi kumfanyia kazi kama wakili, na tukawa marafiki na mzee, nikajua watoto wake. Kwa hivyo nawaambia watu wa Narok, Patrick Ole Ntutu ni kijana yetu ambaye anaheshimika na ambaye atawafanyia kazi sawasawa. Tumekuja hapa leo kuambia ndugu zetu wa Narok kwamba mbali na kuchagua gavana wenu hapa ambaye tunaunga mkono Patrick, tumetembea Kenya mzima tukiwa na captain wetu Chief Hustler William Ruto. Tumetoka kule Ingo, tumeingia Mlima Kenya kwa kina Gachagua, tumeingia Pwani, tumetembea hapa Bonde la Ufa, tumeenda kule kaskazini mashariki. Nawaambia ndugu zangu, nimesikia Bishop akiuliza hapa kwa Biblia ati waliuliza nchi itakuwa namna gani. Sisi tunawaambia nchi itakuwa sawa kwa sababu mbele iko sawa. Tunataka kuwashauri ndugu zetu, hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya tofauti na zile kura zingine tumekuwa tunapiga, kwa sababu upande moja kuna Rais Uhuru Kenyatta na wale watu ambao baba yake alikuwa, baba yake alikuwa, baba yake alikuwa. Na upande wetu ni sisi na nyinyi wananchi ambao baba yetu ni baba yetu tu, hakuwa mtu yeyote. Hiyo ndio tofauti iliyoko. Ukienda upande ule unaambiwa baba yangu alikuwa rais, baba yangu alikuwa makamu wa rais, baba yangu alikuwa prime minister, baba yangu alikuwa hivi. Sisi hata ukigoogle kwa mwaka mzima huwezi kuona jina ya baba yetu. Na ndio tumekuja pamoja kusema tunataka Kenya iwe ya Wakenya wote kutoka chini kwenda juu. Na ndio tuko hapa kuambia kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kurudisha chini bei ya unga, itakuwa chini ya kurudisha chini bei ya mafuta, itakuwa kura ya kurudisha chini bei ya sukari, itakuwa kura ya kurudisha chini. Nimeambiwa kwa miaka 40 iliyopita, ni safari hii peke yake bei ya chumvi pia imepanda kwa sababu ya uongozi mbaya wa Uhuru Kenyatta na rafiki yake kutoka hapa chini wa kitendawili. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawaomba kila mmoja wetu, hatutapita bila kura yako. Lazima tarehe 9 mwarukie mara moja asubuhi, muende mpigie Chief Hustler kura, mpigie Kenya Kwanza kura, mpigie sisi zote, ndio tubadilishe nchi yetu. Nikimalizia, nataka kuomba wabunge wetu wa bunge la kitaifa, sasa wanaleta mswada wa budget, na tumeona wanasema wanataka kurudisha mambo ya toll stations. Wabunge wetu, serikali ilitoa toll stations ikaweka ushuru kwa mafuta ile inaitwa Fuel Development Levy. Msiwakubalie kamwe kuongeza hata ndururu kwa kuwekea wananchi wa Kenya vizuizi barabarani inaitwa toll stations, kwa sababu Wakenya wameumia na ushuru ambao hatujui inafanya nini. Mwisho kabisa, nataka kuwaomba ndugu zangu, huyo mzee wa kitendawili mimi nilitembea na yeye. Yeye hana shukurani, yeye hana heshima, yeye hana uaminifu, na msije mkawaste kura yenu kwake, kwa sababu yeye tunamjua. Na wewe Rais Uhuru, tunaendelea kukushauri kama rafiki yetu. Mzee Mwai Kibaki aliongoza Kenya akamaliza akaenda nyumbani polepole bila kuinterfere na Wakenya. Na wewe pia uige mfano wa Mzee Kibaki, utoke polepole, usibebe huyu mzee wa kitendawili, utaanguka na yeye, uharibu heshima yako. Wangapi wanasema kura hapa ni ya hustler?
Wangapi wanasema kura hapa ni ya Patrick Ole Ntutu? Na wangapi wanasema tarehe 9 tuonane na mzee wa kitendawili mundu humundu? Mundu? Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Narok hamjambo? Hamjambo tena. He, he, he. Hii ni mkutano ya huyu Patrick Ntutu. Kumbe yeye siku chache. Jamaa ako sawa, mara yuko sawa? Ametosha ama bado? Wangapi wanasema Patrick Ntutu ndio gavana ambaye anakuja? Mimi nimeleta salamu kutoka pale Nyeri na kwa Mlima Kenya. Mumepokea? Mimi niko na ujumbe kutoka mlima. Tungetaka mtusaidie. Huyu mtu ya kitendawili ametuletea hasara kubwa katika mlima. Amechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta, amepoteza yeye njia. Na njia ya hii mzee ya kitendawili ni aende na asirudi tena. Mtatusaidia? Tangu aingie pale kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa hana hasira. Alipokuja kwake, akienda kila pahali amekasirika. Alikuwa Uhuru naenda kanisani, huyu mzee kuja hapo amemtoa kanisani. Watu ya Narok mtatusaidia? Hii mtu ametutia hasara kubwa. Na tunalia sana, na sisi tulijua tangu zamani. Na ndio tulijua, tulikataa baba yake kutoka 1969. Tukamkataa kila mwaka. Siku alishikana na Uhuru Kenyatta tukamwambia hii mtu wachana na hii mtu yuko kisirani. Akija nyumba yetu ya Jubilee ataharibu. Uhuru akasema hii mtu amebadilika. Tukamwambia hii mtu bado. Akasema hapana, wacha tujaribu yeye. Tukamwambia kama atakuja kwa boma, wacha akae kwa varanda, asiingie kwa bedroom. Sasa mzee hii kufika kwa veranda akasema anasikia baridi, akae nyumba pale mezani. Kuingia pale mezani ndiye huyo mpaka wapi? Sasa kuingia pale kwa kitanda ameharibu blanketi, amevunja vunja, boma ilikuwa mzuri, ameharibu, mama na watoto amepiganisha, boma imekuwa ya kelele. Na nyinyi watu ya Narok wengine wenu hapo zamani mlikuwa mnakubali fitina yake. Na sasa wakati huu mmejua yeye. Ama mgani mko na biashara na yeye? Mko na biashara na kitendawili? Yeye analeta uchochezi hapa mambo ya Mau. Mambo ya Mau imesuluhishwa, imekuwa sawa sawa. Akija hapa na fitina muulize yeye. Hapa Uwaso Kedong, shamba ya Wamasai ekari 100,000 imechukuliwa. Aende aitishie nyinyi hiyo shamba, tayari imeenda. Kwa sababu kazi yake akifungua mdomo ni fitina na uchochezi. Sasa watu ya Narok nataka tukubaliane. Tafadhali mtatusaidia tufukuze hii kitendawili. Aende one way. Vile Deputy President amesema mko na wheelbarrow ya kuweka yeye. Mko na wheelbarrow? Wangapi wako na wheelbarrow ya kuweka hii mtu aende one way? Asante sana. Na huyu Patrick Ntutu mtasaidia yeye. Mtaweka member of parliament wa UDA na senator wa UDA na MCA wa UDA na women rep. Harambee! Harambee! Alafu tukisema UDA mseme wera ni wera. UDA! UDA! Nikirudi Nyeri nisalimiane. Mtakuja kutembea? Haki mtakuja? Mtakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite Profesa Kithure Kindiki kutoka kule Tharaka Nithi.
Yangu itakuwa machache kwa sababu ya muda. Kitu ya kwanza, tumefika hapa kama timu ya Kenya Kwanza tukiongozwa na William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na sisi sote kupigia debe ule ambaye atapeperusha bendera ya UDA na Kenya Kwanza hapa Narok, Patrick Ole Ntutu. Mtampigia kura? Ntutu atapata kura? Nataka tu niwajulishe huyu Patrick Ntutu tumefanya kazi na yeye. Mimi nimekuwa majority leader wa Senate.
Patrick Ntutu akiwa mbunge wa hapa Narok West na ndugu yake mkubwa Stephen Ntutu akiwa senator wa Narok. Ni mtu mzuri, Patrick atakuwa gavana mzuri. Mtampigia kura? Mtampigia kura? Kitu ya pili, kupigia hustler kura ya urais utakuwa unajipigia wewe mwenyewe. Kupigia kura William Ruto kuwa rais ya Kenya ni kupigia kadi ya NHIF ya kila mwananchi. Kupigia William Ruto kura kama rais wa Kenya ni kupiga kura ya kuteremsha bei ya unga, sukari, chumvi na kila kitu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mtapigia Kenya Kwanza, mtapigia William Ruto. Kitu ya tatu, mimi nataka niseme hivi ya kwamba mmesikia Mheshimiwa William Ruto ametaja mabarabara, ametaja miradi mingi ambayo serikali ya Jubilee ilifanya hapa Narok, na watu wengi hawajui ya kwamba hiyo mabarabara zote, hiyo equipment ya mahospitali na ile mambo yote imefanyika Narok na Kenya hii haijafanyika katika second term ya Uhuru Kenyatta, ilifanywa first term, ndio ilipangwa first term wakati William Ruto alikuwa kwa serikali. Si ni kweli? Si ni kweli? Wakati kitendawili ameingia kwa serikali, wakati mzee wa kuzimia ameingia katika Jubilee, hakuna mradi mpya ambaye imeanza. Ile miradi ambayo imetengenezwa na serikali ya handshake ni mradi wa BBI wa kuongeza mamlaka kwa viongozi, mradi wa rege na mradi wa kuzimia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? So there is a very remarkable difference between the performance of the Jubilee government in the first term and the performance of the handshake government in the second term. Na ndio sasa tunasema ya kwamba kwa sababu wewe mzee wa kuzimia umesaidia kiongozi wetu Uhuru Kenyatta kuharibu uchumi wa Kenya, kupandisha maisha na gharama ya maisha. Tunasema wakati Uhuru anaenda retire, hata wewe mzee wa kitendawili mshikane mikono, msalamiene, wewe na Uhuru mwende retire. Si namna hiyo? Kitu ya mwisho, wewe mzee wa kuzimia umezoea kukuja kupiganisha na kutenganisha jamii ambazo zimeishi kwa amani hapa Narok. You and your followers, Mr. Azimio, we want to warn you, you must stop inciting the people of Narok against one another. Na wewe nasikia uko na candidate hapa Narok ambaye anatisha jamii zingine. Mimi napenda vile Patrick Ntutu amesema ya kwamba akiwa governor jamii zote hapa Narok zitalindwa, mali yao italindwa, kazi yao italindwa na kila kitu yao italindwa. Si namna hiyo? Sasa mtatusaidia kutuma mzee wa Azimio nyumbani? Mtatusaidia? Mtatusaidia? Nikisema kuzimia mnasema home. Kuzimia, kizimia, kuzimia, tinga, tinga, na Uhuru, na Uhuru, na tinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha tumkaribishe Mama Soipan Tuya.
Watu wa Narok hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Yesu. Ilosida Jesu. Muko salama? Ningetaka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, kuwakaribisha
Wetu. Karibu Narok, rais wetu wa tano Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Karibu Narok, mzee wetu wa Earthquake Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Si mnawakaribisha? Karibu Narok. Mheshimiwa Weta, wakuu wa Kenya Kwanza. Watu wa Narok nataka kuwashukuru. Mimi nikiwa mama wenu wa kaunti, miaka 10 sasa mumenisupport, nimekuwa kiongozi wenu kama mbunge na niko na shukrani sana. Na siku ya leo kama mumeona hapa na mumesikia, kwa roho safi kabisa tumeketi chini tukiwa watu wa UDA na tukasema kwa sababu ya maneno ambayo inaendelea hapa Narok, ilitubidi sisi nyumba ya UDA twende kwa drawing board. Tulipoenda kwa drawing board, ile favor iliangukia ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Na nataka kumhakikishia Mheshimiwa Patrick, na yeye anajua support yangu yote ya kila kona ya county sasa tunaelekeza kwa Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu. Na ninawashukuru supporters wangu wote kwa sababu mumeitikia mwito na tumeanza safari ya kuapisha Patrick Ntutu kama gavana wetu wa pili Narok. Na yeye Patrick anajua mama akiwa ameamua, nimeamua na nitasimama na yeye kidete mpaka mwisho. Kitu cha pili, watu wa Narok, sababu ya sisi kuketi chini kama UDA tukasema lazima tusimame kama one force, na tukakubaliana na ndugu yangu Tongoya na ndugu yangu Patrick, tukasema tuendorse mtu mmoja. Ni kwa sababu watu wa Azimio walipoanza kampeni yao walianza kwa lugha ya hatari sana, na mimi kama mama wenu wa kaunti nikasema Narok kwanza, amani ya Narok kwanza. Walianza kwa kusema, candidate wao alisimama akasema Narok ni ya jamii moja peke yake. Na mimi najua nikiwa mbunge wenu miaka 10, Narok ni nyumbani kwa jamii zaidi 45. Na hapo tukaanza kuona ya kwamba tuko hatarini kama Narok. Na nataka kuwaomba watu wa Narok tusisikize maneno ya uongo. Juzi nilisema ya kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta tumesimama na yeye tangu 2013 tukiwa watu wa Narok, ama sivyo? Si tumesimama na Uhuru Kenyatta? Lakini sasa tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta, rais wetu ambaye tunampenda, aachie watu wa Narok, aache watu wa Kenya wajiamulie viongozi ambao watawapa kesho ya matumaini. Hatutakuwa watu wa kupangiwa maisha. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani mwezi wa 8. Akitusukumia tuwachague watu wa siasa ya chuki, tutamtoa wapi Uhuru Kenyatta wakati tunapata shida ndani ya Narok? Tutampata wapi? Kwa hivyo watu wa Narok, ninaomba tusimame pamoja nyuma ya Patrick Ole Ntutu na je, hustler. Hustler tunasemaje? Tuko na yeye, si ndio?
Asante.
Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Rais, wacha niseme hii. Mimi kama mama wa hii county, kwa wakati nimefanya kazi na affirmative action, kina mama, napeana mfano moja. Kina mama tumeshikilia biashara ya maziwa hapa Narok. Tumeweka coolers na tumetrain kina mama mambo ya entrepreneurship. Your Excellency, wakati mnaongea juu ya state capture, you might think that the language you're talking about state capture ni mambo ambayo yako mbali kabisa. Ukiangalia hapa Narok, wamama wanajikakamua, wazee wanajikakamua, vijana wanajikakamua kwa mambo ya maziwa na ng'ombe, lakini ile product ikifika kwa market, they get nothing. This is the time wakati wa Kenya, our farmers, wale watu wa chini, they must get value for their sweat.
Imefika wakati our farmers must get value for their sweat. Na the only solution ni bottom up. Ama watu wa Narok mnasemaje? Si ni bottom up? Haya, wacha niseme harambee. Harambee. UDA Kenya Kwanza. UDA Kenya Kwanza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha nimuite anaitwa Ndindi Nyoro.
Narok oye! Harambee! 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 Asanteni sana Narok, na nimefurahi sana kufika hapa. Na pia mimi nilikuwa karibu haifanyi haya, ile ingine yeah. Narok, haya, Narok oye! Narok enter super 14. Hii kitu bana iko na wasiwasi kiasi. Ya.
Haya, hii iko sawa. Hii iko sawa kabisa. Narok oye! Narok oye! Mimi nimefurahi sana kama kijana wa kule Kiharu kutoka kule Murang'a kufika hapa Narok na kuona ya kwamba vile hapa Narok muko chonjo, hata Murang'a tuko hivyo hivyo. Na watu wa Mbona wa Narok, wacha niwaeleze, sisi pale Murang'a na Mount Kenya yote, ukienda Kiambu, uende kule Nyeri, uende kule Kirinyaga, uende kule Embu, Tharaka Nithi, hata Meru, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Mount Kenya yote, tumeamua hata sisi hakuna kupangwa, na tumeamua rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 ni hasa mwenzetu ambaye ni William Samoei Arap Ruto. Na nimefika hapa Narok, nimeona hii maneno tumefunga, hii maneno ni kama tumemaliza, na niko na habari kamili ya Kenya mzima. Serikali yenyewe imefanya utafiti na wao wenyewe wanajua katika kaunti za Kenya ambazo ni 47, huyu hustler already anaongoza kwa 30 counties out of 47. Na wao wanaelewa ya kwamba sisi tarehe 9 mwezi wa 8 hatutaki mabishano kidogo kidogo, tunataka tugonge yule mzee wa kitendawili na over 70% and above. Pia akijaribu kusema imeibiwa, anaambiwa wewe mzee wacha fitina. Na tunataka tugonge yeye na round 1. Na rais wetu pia amesema huyu William Ruto ya kwamba ile pesa tungetumia na maneno sisi ya kwenda round 2, juu wameona Wakenya wanamuweka ndani na round 1, hiyo pesa pia iwekwe kwa maneno ya bottom up, iinue wanabiashara wetu na wakulima wetu pia wao wasaidike. Tumeamua ni round 1, tumeamua ni round 1, na tumeamua ni over 70% and above. Sasa mimi niko na jambo moja.
Ya rais wetu wa tano. Yule mzee wanashindana na yeye kila wakati, akishindwa anaita maandamano, anasema lazima asaidiwe, apewe serikali nusu. Rais wetu wa tano, Rais wetu wa tano William Ruto, yule mzee ukimshinda, kwa sababu utamshinda kwa vishindo kabisa, wewe usinegotiate na yeye. Akileta fujo, wewe usiongee na yeye. Nipe namba yake ya simu, mimi Ndindi Nyoro ndiye nitadilu na yeye, na mimi namuweka kwa wheelbarrow moja kwa moja aende Bondo aondolee Kenya kisirani. Tumeamua namna hiyo. Na ya mwisho, mimi nauliza vijana wote wa Kenya, yule mtu anaelewa mashida ya vijana wa Kenya, maneno ya ukosaji wa kazi, maneno ya watu kufukuzwa shule kwa sababu ya karo, yule mtu wa chai lala njaa anaelewa mashida za Wakenya, yule mtu ambaye anaelewa kutarmac ni kufanya nini, sio wale wengine wote, ni huyu amekaa hapa, William Samoei Ruto. Na katika uchaguzi wa mwezi wa 8, Wakenya wako na choice ya kufanya. Ile timu ingine ni timu ambao wakipatana kwa mkutano wanajaribu kukumbushana mababa zao wakiwa marais na mamakamu wa rais vile walifanya. Sisi tunawaambia hiyo club ambayo wako pale ya mafamilia ambayo wanajuana, ambayo wameongoza Kenya since independence, wao wakae kando. Hii kando ingine kuna rais ambaye ni wa mahustler wa Wakenya wote, ambaye pia yeye baba yake hajulikani kama wazazi wetu, na huyo ndiye tunatuma Ikulu, State House ya Kenya, pia yeye akalie hapo. Na sasa nikimalizia, Wakona wa Narok nawaomba kwa heshima, huyu Patrick Ole Ntutu, hata ukiangalia yeye, hata kwa sura, yeye anakaa gavana. Si mnaona hiyo? Yeye ukimwangalia, hata yeye akitembea anatembea kama gavana, yeye akiongea anaongea kama gavana.
Hata vile ananyolewa, ananyolewa kama gavana. Sio jamaa tumweke ndani akuwe gavana wa Narok. Wacha nione kura ya hustler hapa Narok, kura ya hustler, kura ya hustler, kura ya hustler.
Haya, ndugu yetu Mheshimiwa 001 David Ole Sankok.
Ashe taa. Aing'asie taa nanu ole inoota laroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiko orkarra. Matejo eetuo doi duo taata pii aadotunyaki olosho le Narok. Ashe taa oleng. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya and the fifth President of Kenya. Wakati ambao ulikuwa unataja yale ambao umefanya huku Narok, kuna chache ambao umesahau. Kuna tanari yetu ambao ni ya 1.3 billion iko pale Wasongoro ulitujengea. Kuna pia vijana wetu umewapatia kazi, hata Patrick Ole Ntutu wewe mwenyewe ndio ulimpatia kazi ya CAS, ukapatia Rebecca Tonkei, Ole Yamboi ndio head of your security. Mimi nominee 001 ulinipatia kazi, Ole Rotiken ulipatia kazi, kwa sababu wewe unapenda Wamaasai. Ule mzee wa kitendawili hata kujenga choo pit latrine ile ya kutumbukiza tubum hajajenga. Ule mzee wa kitendawili, wakati tunachangia watoto wa shule hayuko, wakati tunachangia kanisa hayuko, wakati tunachangia wagonjwa hayuko. Anaongoja tu mgonjwa akufe ndio apate kuja kula mchele, kwa sababu anapenda Maasai mwenye amekufa, apendi Maasai mwenye ako hai. Na akikuja, ukitaka kujua yeye anapenda watu wenye wamekufa, akikuja hawezi salamia wala wako hai kwanza, anaenda kupiga salute kwa jeneza kwanza, kwa sababu yeye anapenda Mkenya mwenye amekufa. Ya mwisho, shindwe katika jina la Yesu, shindwe, shindwe. Ya mwisho, Your Excellency the fifth President, nasikia ukiwaambia Uhuru atoke ili tuweze kumemenyana na ule mganga. Nataka kumwambia rais wetu Uhuru Kenyatta, respect is earned and merited. It is not demanded. I respect you as the president, Uhuru the president, but I find it very difficult to respect Uhuru the person, kwa sababu shamba ya Kidong Ranch inachungwa na KDF na ni shamba yetu ya 98,000 acres. Ananunua maziwa wetu na shilingi 22, anaenda kutoa bata na ghee na kuturudishia na kutuuzia na shilingi 120 kwa lita. That is robbery with violence. Na rais wetu, wacha kututisha. Ati ukituambia ati simba ikinyeshewa usidhani ni paka, na sisi paka ikikauka sio simba. Kana usitutishe, hatutishiki. Harambee! Wayarubure harambee! Harambee! Hustler wapi? Hustler wapi? Wayaka kordwela tung'ani lolerum masomer ninkiri ojo Ole Ntutu. Kakwa ishorita kura? Ole Ntutu, Ole Ntutu. Aing'asira nanu ole teina otalaroi mowuarak lenkinyang'a sidai naikua kara. Ashe oleng enkaji ang nairowua atua. Amu atupukutuo maishoo ele tung'ani kura amu ninye ake onyor iyiok. Ashe oleng.
Haya, tuko na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Narok oye! Narok oye! Mumeamua hamjaamua? Mumeamua ni hustler ati ni nani? Ni hustler. Hata sisi huko kwetu milimani, huko kwa mlima tumesema kura zetu tarehe 9 mwezi wa 8 ni za hustler mwenyewe. Hapa mmeamua hivyo? Mimi nataka niwaambie, huyu Patrick Ntutu tulihudumu naye bunge lililopita na 11, na huyu Patrick ni mtu mungwana, ni mtu mtendakazi. Si alifanya kazi kama mbunge? Ile mashule alijenga, hata mimi mwenyewe nilijionea, na najua akiwa gavana wa jimbo la Narok atawafanyia kazi. La pili, Mheshimiwa Ntutu leo ameongea kweli kama gavana na kama kiongozi. Ametuambia jamii zote wanaoishi Narok wataendelea kuishi kwa undugu na kwa amani na kwa umoja, tuweze kuleta maendeleo Narok. Sio ndio kitu mnatafuta? Ukiwasikiza wale wengine wanaoshindana na hustler, wao wanatuambia kazi yao ni kuleta vurugu, fujo na kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Na ndio nakubaliana na wale wanaouliza, wakija hapa Narok wanakuja uchochezi ya mambo ya Mau, wanakuja uchochezi ya mambo ya mashamba na kugawagawa wananchi wa Narok. Hebu muwaulize mambo ya Mau, si tumeambiwa yametatuliwa? Si tumeona yametatuliwa? Tuwaulize sababu Mau imetatuliwa. Nani atakayetatua mambo ya Ewaso Kedong? Si Ewaso Kedong pia ni shamba la Wamasai? Si mnajua limeenda na familia moja? Si hiyo familia mnaijua? Yule mzee wa kitendawili akija, mwambieni aende aulize mambo ya shamba la Ewaso Kedong. Kweli si kweli? Sababu wale kazi yao ni kuzima amani. Wakati wanaona watu Narok wameungana, wako na umoja, wako na amani, wanaazimia kuja kuzima amani, walete fujo, walete vurugu, walete kurusha mawe, kung'oa reli na kukataa uchaguzi. Sio ndio mnajua hiyo watu ni watu wa kurusha mawe? Ni mtu wa kung'oa reli, ni mtu wa kuvunja vunja vyama, ni mtu wa kuvunja vunja serikali. Si amevunja hii ya Jubilee? Ndio tunawaambia wakati waliona hustler kwa term ya kwanza ya hii serikali ameweza kujenga reli wakiwa na Uhuru Kenyatta, ameweza kuleta stima wakiwa na Uhuru Kenyatta, ameweza kuweka mpango ya kuweka lami kwa mabarabara.
Wale wakaazimia venye watavunja vunja serikali ya Jubilee, na ameivunja vunja, imeisha. Kweli si kweli? Sasa anaona hustler ako na sera ya kuendesha serikali ya awamu ya tano iendelee na ile plan ya Big Four. Wameazimia sasa kuja kuzima maendeleo yenyu na mambo ya kuwagawanya kwa misingi ya ukabila na kutoleta umoja kati ya jamii wanaoishi Narok. Mtawakataa? Mtawakataa? Mumewakataa? Munataka umoja? Mumekataa kuzimiwa hewa? Mumekataa kuzimiwa amani? Mumekataa kuzimiwa umoja? Si umesikia hata ati si tumeanza na maombi hapa? Yule mtu wa kitendawili, si mumesikia juzi kutoka kwa jamii yake wanatuambia ati watatuzimia mpaka kwenda kanisa, ati watafunga makanisa, watufungie mpaka neno la Mungu. Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Simuwapigie nduru mbili. Moja, mbili. Sasa muambie hatuzimiwi amani, hatuzimiwi umoja, hatuzimiwi mambo ya Mungu, hatuzimiwi maendeleo, na hatutazimiwa sera yetu ya kuinua Wakenya kutoka chini kwenda wapi? Na bottom, bottom, bottom.
Haya, wacha tumuite ndugu yetu Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa sehemu hii.
Asante sana. Basi wacha tuone kama bado tuko rada, sawa? Harambee! Harambee! UDA! Asante sana. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais and our fifth president, ndugu yangu Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, our second governor, the principals of Kenya Kwanza na wajumbe wenzetu wote na wakazi wa Narok, Mrs. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, sitakuwa na mengi, lakini naomba tu before niseme mawili, kama vile sisi wote tunajua, mimi na dada wetu Soipan na Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu tulikuwa tunapigania kiti ya ugavana pamoja, na unajua tulitoa kifumbi, tulitembea kila sehemu ya Narok tukitafuta wafuasi na warafiki, lakini kwa sababu ya upendo wa chama, our UDA family, for the respect of you, our party leader, for the love of the party, for the love of the unity, tuliamua kuweka ambition yetu kando kwa muda, tumsupport ndugu yetu Patrick Ole Ntutu awe gavana wetu. I had a real chance to be one, lakini nilikubali bila kulazimishwa, kwa roho moja, kwa roho safi, ni msupport ndugu yangu Patrick Ole Ntutu. Tumpigie makofi. Mnakubaliana na mimi? Nataka kuambia wafuasi wangu wote walio hapa na wote wanayosikiza sisi, najua mlinipenda kutosha, mlikuwa mnanipatia kura zenu. Nataka niwaombe kwa heshima, kura zangu zote tumpatie ndugu yetu Patrick kwa ugavana. Kura yetu zote tumpatie naibu wa rais kuwa rais wetu. Mmekubaliana na mimi? Tuweke mkono juu nione kama tumekubaliana na mimi. Tumekubaliana na mimi? Asanti. Nataka kuomba kwa heshima naibu wa rais kwa dakika moja. Nataka kuita ndugu yetu Patrick hapa na dada yetu Soipan na Korei, kwa sababu najua sasa hii wanaume na hii dada yetu moja, tukikimbia relay, Soipan achukue kijiti apatie Korei, nichukue nipatie ndugu yetu Patrick, si anakuwa kama na saa moja. Muko na amani, imani. Tunataka kumbariki yeye, and we want to say, my good brother here, you bring it home. 8 a.m. Right? So, bana wacha tu Na nataka nikubariki. Najua ndugu yangu, unajua mlifikiri tutakuwa na azama lakini hatuna. Nampatie yeye. Asante sana. Asante sana. Nataka sawa tu. Njoo lodor kidogo. Njoo lodor kidogo. Sawa. Wacha tubariki mkono. Narok is united. It is UDA. We bring it home 8 a.m. Kama una support, weka mkono juu. Weka mkono juu. Asante, wacha nimalize nikisema hivi. Bas. Tuko chonjo. Haya, ngoja tumalize jameni. Good people. Tusikizane jameni. Nikimalizia nataka kusema hivi. Wacha niongee kidogo tu. Ndugu yangu Mheshimiwa Patrick, naibu wa rais, tunyamaze kidogo hapa. There is one story that I don't know many of you know. Huyu muungwana Patrick Ole Ntutu alikuwa mwalimu wangu wa kisiasa. 2013 nilitaka kusimama kuwa mjumbe. Akaniita kando, alikuwa tayari ameanza safari, akaniambia, ndugu yangu, uniachie hii kitu kwa sababu ni kama nimeenda mbele kidogo, lakini usipatie ndoto yako ikufe. Siku moja utakuwa kuja mjumbe na nitakusaidia. Nilikusikia, nikakusupport, hata uliponyeka kidogo, lakini mimi nilipata. Hivi tena majuzi tulianza kuamsha kivumbi. Si unajua vile tulikimbia? Lakini tukaenda kukaa kama familia ya UDA na ndugu yangu Patrick na Soipan. Tukaona ya kwamba ile njia mwafaka ambayo tutalete kiti ya ugavana, na kwa sababu ya, lazima tukae chini tuelewane. Na nimekubali kwa roho moja hii kabisa tumpatie ndugu yangu. Na akaniambia tena uniachie, lakini roho yako your ambition isikufe. Na tumekubali. Ananiambia saa zingine hii mwanafunzi amekuwa mwerevu kidogo kushinda mwalimu. So wacha niseme hivi, eni ni ngome roro dakika yobo. Lolewa yiolo ajo kishomo apa aing'oru olorika kiboita kulo alashara lainei. Nimikiata apa enemang'ati, enkiteng' apake kiyieu. Naa obo apake oya, neitadoiki enkukuo olalashe lai Patrick Ole Ntutu. Nayaomon intae pookin itii enitii, enyito maibung'a enkaina. Eneme nejia, eton ara ormurrani naa kara okiti, naa kaanyu. Ore lapa lasujita pookin, emincho oshiake ntae osiligi. Ore enapa kisiliga naisiliga ntae, nikitaboita o Patrick, nayaka naigero apa, nepudu nenyenak, pee king'uraa pee king'oru the best for all of us as Narok County. Ore ene musho, ore orwuamba le Patrick, ore orwuamba le Patrick, itonyorritie eng'oroto ang', eilepie sii enkiteng' naitonyorraitie matang'or intae. Kinchoo ntae enkiteng' naisul. Eneme nejia? Ing'amaa tosotua, ore sininye ena kiti kine nagira aing'oru, enchooki sintae ilayiok le yeyio. Ore ena kiti kine naing'oru sinanu, enyito sintae enchooki paamalo tekotoyio. Ekinchosho, eilepie siyie matodua, eilepie matodua, eilepie matodua. Ashe oleng. Kemayian ntae Enkai. Naita Mheshimiwa Korei Ole Lemein. Ashe oleng.
Ashe oleng Ole Tongoyo. Entasupa Lomaasai, entasupa Narok, eroroki sinde Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Ashe oleng. Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais wa tano wa Kenya hii, tunakukaribisha Narok. Sisi tumekuwa na wewe tangu 2013 na bado tutakuwa na wewe mpaka umalize 2027. Hiyo ni kitu tumeamua kama watu wa Narok, kama watu wa Masai. Wa Masai kayieu najoki ntae inji. Etabawua erishata niyiolou oltung'ani likigira aliki esipata oltung'ani likilejita. Ore ele payian otonta tene, itoning'o naatejo irbaribarani, isipitalini, ajo sinanu iltung'anak oigero openy, neitu ejokini, nemeeta olemeyiolo enkarna, nemeeta olotemena, nenyorru aisho ele osho lormaasai. Kayieu najoki ntae irmaasai, enchom entadamu William Samoei Ruto, enchom entadamu tukul amu ketii ene peenyor intae. Nayieu najoki iltung'anak apa laasujita amu nanu oshi otang'asa apuku tena garri naa ekiroro o naibu wa rais naning'u. Nataka kusema hivi kwa sababu ya wala asikii Kimasai kwa sababu ninasikia sikia hapo. Kwa jamii ya Masai, sisi zote tuamue safari hii moja kwa moja, 100 kwa 100, tuwe katika chama cha UDA na mwote naibu wa rais ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya yetu. Ya pili, wale wafuasi wangu wote wa kaunti hii ya Narok, ninataka kuwaomba kwa heshima kuu, gavana wangu sasa hivi ni Patrick Ole Ntutu. Rais wangu wa tano ni William Samoei Ruto. Na hiyo tumeamua, na hii safari tumeanza na iko karibu kuisha. Tunapea warning wale marafiki zetu wa Azimio, kabla mjasema Azimio tutakuwa tumefika State House inshallah. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Charles Keter, 1 minute.
Basi wakaji wa Narok, Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ni waadui wa Narok, waadui ya kimataifa, na hatutaki hawa. Tuishi, tufanye biashara, tuishi kwa njia ya amani, si ndio? Kura gavana tutapigia nani? Hebu mnionyeshe kura ya gavana. Sisi wote tutapigia Patrick Ole Ntutu, si ndio?
Asante.
Na kura ya rais, na kura ya rais, hebu mnionyeshe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Isaac Ruto.
Haya, asante, asante, asanteni. Harambee! Harambee! Na mpango, mpango, mpango. Asanteni sana. Ala, muko kabisa. Haya, siku ya leo tumekuja hapa tumalize ile safari tulianza mwaka jana. Tuendelee na Mheshimiwa Ntutu mpaka akuwe governor. Wangapi wanaunga mkono ndugu yetu Bwana Ntutu? Asanteni sana. Pia tunaunga mkono Rais wa tano William Samoei Ruto. Wangapi wanakubaliana na sisi?
Na sisi tukiwa mashinani tumesema tuko kwa Kenya Kwanza, tuko kwa hiyo tarehe ya pili. Unajua hapa Bwana Ntutu amekuwa deputy party leader, lakini juzi alijiuzulu ndio aingie UDA, na tumekubalia yeye, si ndio? Tulikuwa na yeye pia. Mheshimiwa Tongoyo ndio huyo, tumemwambia aendelee kwa UDA, tumekubalia yeye, sawa sawa. Lakini si mimi bado niko na kijana yangu anaitwa Songo, sawa sawa. Tuko pia na I forgotten, tuko na wa MCA. Wewe simama wewe, tumekupatia ruhusa MCA ya alikuwa vice chairman wetu wewe, lakini tumekubali wewe ungana na UDA, sawa sawa. Kwa hiyo mko sawa sawa, mko na umoja, tunasikizana namna hiyo. Sisi ni jamii moja. Mami ng'alek alak chomwoe ra. Kero tuyoni komobo Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, si ndio? Komatakemwoe chechok unata ako taretarete. Kakiyonchine kele chitugul kotinye haki. Imara kole William, kazi ni kazi. En biik chekitare en ole kitare. Imara na maimar. Kweli ama si kweli? Basi asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Ngong.
Chebo Bingbingi.
Harambee! UDA! Nyinyi watu ya Narok muko? Muko kabisa ndani? Muko UDA? Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo sisi watu ya Narok tuko na furaha kwa sababu wewe mwenyewe umekanyaga hapa na kuzindua kirasmi candidate wetu ambaye anapeperusha bendera tikiti ya UDA. Ni nani? Huyo mtu ni nani? Je, nauliza watu ya Narok, muko na Patrick ama muko na Mbango? Watu ya Patrick hapo inua rungu, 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 rungu. Ya pili, Your Excellency, sisi leo pia watu ya Narok tunataka kutoa resolution kwamba rais wetu wa tano wa Kenya mwaka huu ni William Samoei nani? Ati William Samoei nani? Hebu nionyeshe kwa marungu na marungu na marungu na marungu na marungu. Asante. Naibu wa Rais, sisi watu ya Narok tutaanza kutoka leo ile kampeni ya watu wawili, kampeni yako ya rais na kampeni ya gavana ya Narok, kuanzia Ogwete mpaka Suswa, kuanzia Siana mpaka Enabelbel. Na naibu wa rais, nakwambia sisi tutashikana na jamii yote ambayo tuko nao Narok, na tutahakikisha ya kwamba we will deliver the votes ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na tutaambia watafute kura, watafute nini? Wasilete kisirani. Sisi watu ya Narok tumeamua gavana yetu ni nani? Tumeamua ni gavana yetu ni Patrick Ntutu. Kwa hivyo nataka niombe sisi watu ya Narok tukae kwa amani, jamii zote zenye ziko.
Tunataka kusema ya kwamba sisi watu wa
Pamoja na wewe 100%, na tumejiandaa kupigana na watu wa Kenya kwa, sorry, hao watu wa Azimio, kwa sababu Your Excellency, unajua kwamba wakati nilikosa kiti 2017 wewe ndio ulinishika mkono